Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, wananchi wamemaliza jambo lao hapa Azam Complex Chamazi, wamepata ushindi wa goli 5-0 mbele ya JKT Tanzania. Niko na MOVICH, mzee wa fact hapa, anakuja kutudondoshea kwanza utabiri wake ulikuwaje, lakini pia ameiona Young Africans ya namna gani ikiwa ni 5-5-5, mechi tatu magoli 15. MOVICH, tuambie ilikuwa ni Yanga bora sehemu gani hasa
Ise Yanga tuseme kila sehemu ilikuwa ni bora. Tusianze kusema sio kila sehemu ilikuwa bora. Na mimi niseme ni Yanga ambayo katika vizazi vyote ni Yanga yangu bora. Yaani katika Yanga ambayo ni bora, hii ni Yanga yangu bora kuwahi kuishuhudia tangia nimezaliwa mwaka 85. Hii ndo Yanga bora.
kuliko hata ile Yanga kina Fiston Mayele ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Ilishawahi kushinda magoli 17 ndani ya siku 10.
Huo ndio ubora unaotofautisha kwa idadi ya magoli.
Yes, ili uwe bora unatengeneza nafasi za kushinda. Sisi tulicheza ndani ya siku 10 tulicheza mechi 4. Tulicheza na Simba tukatoka sare ya 1-1. Tukaenda tukacheza na KMC tukamfunga goli 2-1. Tukatoka tukaenda kucheza na Geita Mwanza. Tukashinda goli 1. Tukaja tukacheza na Club Africain tukashinda bila, tukushinda, ilitoka sare ya bila bila. Shuhudia ndani ya siku 10 tumecheza mechi 4 tukapata magoli takribani 3 na kufungwa goli 1. Ina maana difference magoli 2. Hii Yanga ya Gamondi ndani ya siku 10 tumecheza mechi 4. Mechi ya kwanza goli 2, mechi ya pili goli 5, mechi ya tatu goli 5, mechi ya nne goli 5. Jumla magoli 17. Tumefungwa goli 1. Sawa? Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa hesabu zako tu za kawaida, hitaji hata kama uende chuo kikuu, kwa hesabu zako tu za kawaida utajua nani atakuwa ni bora. Ni Yanga hii ya Gamondi.
MOVICH, kwa namna ambavyo Yanga ina score hivi magoli mengi kila mechi, wanasema sasa ni kama vile pengo la Fiston limeshazibika, ni kweli?
Na nimwambie tu mwalimu, kama inawezekana hata tukiweka tofali pale mbele magoli yanapatikana.
Hata mkiweka
Tukiweka tofali pale mbele magoli yanapatikana. Fiston Kala Mayele, mfumo aliokuwa anautumia Nabi tofauti na mfumo huu wa mwalimu. Mfumo wa Nabi ilikuwa ni striker lazima awepo pale ili timu iweze kupata ushindi. Yaani alitengeneza mfumo wa kucheza kwa ajili ya striker. Yanga ya Gamondi ni timu ambayo inatengenezwa kuanzia viungo mpaka mbele wote mnafunga. Ni mifumo miwili tofauti. Yanga ya Gamondi, Yanga ya Nabi tulikuwa tunaposesi sana mpira. Tunafunga goli moja, tunamiliki mpira. Hii imechangamka, tunamiliki mpira, tunatafuta magoli na tumechangamka zaidi, tunakimbia. Ndio maana nikasema kuna utofauti mkubwa sana. Ndio maana utaona mastreka ambao watacheza hapa watafunga, lakini hawatamtegemea striker. Kuna mechi ambazo zinaweza zikaisha hata namba 9 asishinde, watu wakashinda wengine. Hii ni mifumo ambayo pale Manchester City ilimpa shida sana Aguero wakati Pep Guardiola anakuja. Guardiola alikuwa ni mfungaji mzuri sana, lakini kuna mifumo inakuja, Guardiola anacheza na namba 10 wawili. Yanga ya sasa hivi tuna namba 10 wawili, Stefan Azizi na Max. Ndio maana unaona wote wana perform vizuri wakashinda. Ni namba 10 ambazo za kushambulia zaidi. Chini tunaweka double pivot wawili. Kwa hiyo niseme Yanga hii haihitaji sana kwa striker. Yaani striker ni wa ziada katika ushindi wetu. Na ndio maana umeona magoli mengi yanatoka kwa viungo, yanatoka kwa winga, yanatoka kwa fullback. Ni mifumo miwili tofauti.
Tumalize na ila hapa, tusipozungumzia ile goli nadhani itakuwa si haki. Goli la Stefan Aziz Ki amekuwa na mwendelezo wa kufunga magoli ya faulo. Ni mchezaji wa namna gani na mchezaji wa karibu gani hasa kwenye ligi yetu?
Naiona tuzo ya mfungaji bora ya kiungo, tuseme kiungo ambaye atatengeneza nafasi na kiungo ambaye mwenye magoli mengi. Namuona Azizi na Max watakuwa wanazigombania hizo nafasi. Nadhani Chama amepata mbadala sahihi. Alikuwa bora, lakini ili uwe bora lazima ukutane na wenzako waliokuwa bora. Asili ya viungo waliokuwepo kwetu na mifumo iliyokuwepo haimruhusu kiungo kutengeneza nafasi au haimruhusu kiungo kufunga mara kwa mara. Ilikuwa ni jitihada ya mtu mwenyewe, kama mchezaji wetu kama alivyoondoka yule Faisal, umeona alikuwa anafunga nje ya box, uwezo wake mwenyewe akisubiria second ball. Lakini mfumo huu unamruhusu namba 10 aweze kucheza kama vile wenzetu walivyokuwa wanacheza na namba 10. Kwa hiyo msimu huu ndo tutatoa namba 10 bora kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania. Kwangu mimi Stefan Azizi amekuwa na ubora mzuri sana. Umeona namna ambavyo amekuwa akifunga week in week out, lakini nitakuwa mchoyo fadhila nisipozungumzia goli la Yao Yao. Ni goli ambalo linatukumbusha zamani sana. Yaani lile goli nakumbuka kuna mchezaji alikuwa anaitwa Dembasisa, kitu kama Dembasisa, ashakuwa afungaga Chelsea aina kule kule pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye leo hii ameenda kufunga goli ambalo kwangu mimi limeniburudisha. Yes.
Bana, shukrani sana MOVICH.
Poa poa.
Pamoja.